Unajali, muda umeenda sasa hivi. Natakiwa uende kazini.
Mimi nakuzoea siwezi kunini peke yangu. Ndio hapa hapa kitandani. Utakuwa nikimbiza lala na una jambo gani?
Jamani. Sasa mimi nina jambo gani?
Ah, labda una jambo lako maana hapa kwa Mkapa hapa. Atokaki.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana. Umebless tumbo la mama, I'm living my life in fact no drama.
Kuna mtu anabisha hodi huko.
Sijui atakuwa nani.
Chana naye. Wewe unaenda wapi?
Ngoja nikamfungulie.
Nimsubiri hapa. Labda mwanaume.
Haya basi nenda. Maana sasa
Angel. Karibu.
Asante.
Upo sawa sawa wewe? Una shida gani?
Afande, inasemekana Msafi ameonekana kijijini katika mazingira ya kutatanisha.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba, mi nimerudi nyumbani pale nimekuta mlango umefungwa.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Kwa nilikuwa naomba funguo nikafungue niingie ndani.
Kifupi kwamba mimi sio mtabiri. Mimi sio mtabiri, mimi sio mganga, lakini nilijua ni lazima utaleta nyayo zako kwenye hii ardhi yangu hapa. Maana nyinyi mmekuwa ni watu ambao mna vijitabia fulani hivi ambavyo mnafanya watu kama wapumbavu. Nikwambie kitu dadangu. Unajua si kila mwenye haya majumba hapa mjini ukadhani watu wana pesa nyingi sana. Hizi nyumba zimekuwa ni sehemu za vitega uchumi vya watu. Sisi wengine hatuna kazi hapa mjini. Tulipopata hela zetu sehemu fulani ndio tumewekeza kwenye ujenzi wa majumba hayo, ndio ambao leo hii yanaendesha maisha yetu. Sasa mimi kitendo cha kutoka nilipotoka na kuja nyumbani kwangu kuja kudai madeni ya wapangaji wangu, wewe huonekani, mume wako haonekani. Basi sawa, mume yupo, wewe upo, kwa nini tunakwepana? Kwa nini unataka kuonesha ushirikiano wote? Sasa eti mimi namtafuta mume wako anapitia huku, wewe unapitia, yani tunachengana. Ase, siwezi kukupa funguo, kanitafutie pesa yangu niletee, ndio nakupa funguo ya kufungulia pale.
Kivipi yani?
Yaani ninavyokuambia, yani
Ngoja kwanza. Ni mumeo yupi huyo unayemzungumzia wewe?
huyo huyo Msafi.
Ehe.
Yaani namaanisha ameonekana kama msukule huko kijijini kwao.
Angel. Umeanza kuvurugwa eh? Umeanza kuchanganyikiwa Angel?
Afande, mimi sijachanganyikiwa. Yaani kwanza ungenisikiliza vizuri.
Okay.
Inasemekana mjomba wake amemchukua msukule. Watu wanamuona sehemu mbalimbali huko kijijini.
Kwanza nisikilize kitu kimoja. Serikali hatutambui hivyo vitu sisi. Hata kidogo. Ah. Una uthibitisho? Ila umeambiwa tu. Achana na hivyo vitu Angel.
Hizo ni nadharia, achana nazo, zitakupotezea muda wako na usipokuwa makini hata mume wako atapotea mazima kabisa. Hiyo ni hatari hiyo. Tena ni hatari kweli kweli. Sasa hivyo vitu unavyozungumza mambo ya uzukule, eh? Vipi yule nilomsweka kule lock up kule? Yaani simu ya mume wako imefika vipi sasa kwa Nairat? Unataka na mimi niamini au unataka serikali nayo iamini kama unachokiamini wewe? Sikiliza Angel. Hili swala lipo tayari polisi. Tena lipo kwenye hatua za uchunguzi. Kitu ambacho hujui siku si nyingi unapata majibu juu ya hili. Kwa sasa iache serikali ifanye shughuli yake. Iache jeshi la polisi tushughulikie swala hili sisi. Kwa mujibu wa sheria, sisi ziko taratibu zetu tunazifanya. Tunafanya uchunguzi wa awali, tumeshaufanya. Tuko kwenye njia zingine za kuhakikisha tunampata mume wao msafi. Au nataka niende sento sasa kule nirudishe majibu bwana, tuachane hiyo ili mimi na wewe tuongozane mpaka kwa Sangoma.
Afande, mimi sijui. Lakini afande, mimi naogopa. Na ndio maana nilivyosikia hizi taarifa ili ni lazimu mimi nije kwako.
Ngoja.
Baba, naomba unisaidie baba. Sio kwamba tunakukimbia, tuna matatizo babangu.
Una matatizo gani? Eh?
Baba, mimi mume wangu haujui kama hayupo, ameondoka muda mrefu, sijui hata alipoelekea wapi.
Sasa masuala ya mume wako alipoelekea mimi hayanihusu hayo. Mimi ninachohitaji mwisho wa mwezi ukifika nipewe kodi yangu.
Baba,
Tofauti na hapo mimi sihitaji tena mazungumzo.
amna, mimi nitakutafutia tu hiyo pesa, mimi nitaileta, nitakutafutia.
Katafute, katafute, katafute kwanza.
Naomba nifungulie. Baba, mimi babangu nitajihifadhi wapi leo? Naomba unistiri baba.
Wewe swala la utoto wako wa kike mimi alinihusu. Katafute pa kwenda. Leo katafute pa kwenda, kesho utaniletea pesa yangu.
Kwa baba umeshindwa kunisaidia mimi mwanao.
Tena naomba ondoka.
Nakuomba baba, Mwenyezi Mungu anakuona baba.
Nakuomba ondoka.
Naomba unisaidie babangu, naomba unisaidie mimi, naomba baba, naomba unisaidie funguo.
Embo ondoka bwana. Naomba ondoka. Sasa wewe unachokitafuta utajua pa kulala.
Mimi nitalala wapi leo? Baba, mimi nitaleta pesa, nitajitahidi hata kwenda kukopa huko, nitafanya nini, nitaleta.
Sasa kama unataka tubishane, basi tubishane, ende.
Naomba
Bishana. Wewe unataka kubishana na mimi? Bishana. Haya, endelea kubishana hapo.
Dakika moja.
Uongo umefunika makucha maovu.
Simu inaita.
Lakini kupaswa kusumbuka kuletea. Nakupenda.
Umenifuta machozi, umefanya njia, vilinuka vita umenishindia. Losema siwezi wanashuhudia, siri yangu imani, upendo na
Halo.
Eh.
Samahani afande, naitwa Bwimbu Ambade kutoka Umbwadeni. Nazungumza na afande Shadrack.
Ndio,
Au samahani, halo, unajua mi naona kama sielewi, yaani naona kama picha picha, naona kama sokolo kwinyo.
Yaani naona moja haikai, mbili haisimami.
After people UK. Ndugu yangu, mpaka leo sielewi mwafaka wake, jinsi ya kupatikana, mpaka leo hakuna mrejesho wowote ule afande.
Wewe unaongea vitu gani wewe? Unaongea vitu gani? Unaongea nini wewe? Eh? Nisikilize bwana. Nilishakukanya wewe. Kuna siku uliwahi kufika nyumbani. Hiyo sauti naijua. Ulishakufika nyumbani. Nilikukanya wewe. Mbona kama unataka kufundisha kazi jeshi la polisi?
Mimi Sina maana hiyo afande.
Mi najua kama nyinyi ni serikali, najua kama nyinyi ni jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wetu, lakini afande, twende mbele na kurudi nyuma. Sawa, kama huyo mtu nyinyi mlishamkamata na ameshawaambia kwamba sio simu kauziwa na Nailati. Sasa huyo Nailati mpaka sasa hivi inasubiriwa nini kukamata? Ni kwa nini huyo Nailati asikamatwe?
Jambo limekuwa kama linasuasua, wakati huyo Nailati mpaka leo mbona hajakamata?
Aha.
Inacheleweshwa lini Nailati kukamatwa?
Kwa wewe ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Haya, nifundishe sasa.
Yaani mimi ninachokitaka afande, kama inawezekana.
Kama vipi mimi nitie maguu tu huko huko mjini nije tu baridi, kwa sababu mimi mwenyewe si brigedia, mimi mwenyewe mwanajeshi, afu baridi tu fresh.
Sasa sikiliza, sikiliza, unachokitaka wewe hakiwezekaniki. Kwa sababu wewe sio jeshi la polisi wala sio mtunga sheria. Unaelewa vizuri? Swala limeshafika kwenye ngazi husika. Kama jeshi la polisi tunalifuatilia. Tena tupo katika hatua nzuri tu. Hivyo basi mimi sidhani kama ni muda wa kuniletea bange bange zako. Sawa eh? Hebu acha jeshi la polisi lifanye shughuli. Au kama unahisi kazi mimi siifanyi vizuri, ni vyema ukapanda Lukwele ukaja nikakupa jezi zangu ukafanya wewe hii shughuli.
Mimi sina maana hiyo afande. Mimi sina ila baridi. Ila baridi, ila mimi nilitaka nije kwa sababu mimi mwenyewe huko na machaka yote najua, wanangu wa Bula shingo, wanangu watupu watuondoke Argentina Manyole ubishi mbele, wanangu wa bichi bovu wote wananijua mimi.
Unaosababishia shida wenzio. Hizo location zote nimeshazimaster kwenye akili. Umewaponza. Yaani tukitoa swala hili na washughulikia hao wote, na yajua machaka yote hayo. Umewaponza. Sasa nisikilize, hili jeshi la polisi hatupo kufundishwa na raia. Sisi tunafanya shughuli kulingana na mujibu wa sheria, nini unataka. Hivyo basi sidhani kama ni muda wewe kuweza kutufundisha. Wewe kinachokupasa ni kukaa kusikilizia, kujua nini kinaendelea tu.
Basi baridi afande, mimi nimekuelewa poa baridi.
Na ila umewaponza au uliwataja hao mwanzo hapo.
Kweli nimejiponza halo. Du.
Yaani vitu vidogo lakini vinachukua mlolongo. Yaani kitendo tu cha kumkamata mtu mwenyewe ule demsi mnamkamata tu baridi, afu mnachukua milolongo mingi. Sasa inakuwaje sasa? Baridi haina neno.
Nisikilize Angel. Hembu ipeni nafasi sasa jeshi la polisi ifanye kazi yake. Punguzeni ujuaji. Ujuaji acheneni nao ujuaji. Ondoa hizo dhana potofu hizo. Eti masuala ya mizukule mizukule. Sisi hatujui hivyo vitu. Na usipokuwa makini utampoteza mumeo.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda kapumzike. Jamani.
Vipi? Mbona kama kuna nimesikia makelele makelele, kulikoni?
Niko sawa.
Hauko sawa.
Amna. Niko sawa. Ni majukumu yangu tu ya kiofisi, kuna mtu nilikuwa namalizana naye hapa ndani.
Lakini hamna shida yoyote.
Hamna shida, hamna shida.
Nimeshtuka manake nimekaa kule nasikia mizozo mizozo, nikasema hiki nini, ngoja nitoke nione kuna nini.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Bora nimekuona shoga yangu. Maana nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Mwizi wa bwanangu mshenzi wewe. Kibaka mzoefu wewe.
Ulishindwa hata kunisalimia?
Nikusalimie kwa lipi? Kwa ulivyoniibia bwanangu wewe ndio mnasema cha kukusalimia. Nikusalimia kama nani? Vibaka vinasalimiwa visivyopendwa mtaani na kila raia.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta ile ile. Hii vita ya Marekani na Mkorea. Umenielewa? Kitu gani ambacho kimekutoa wewe miguu yako hapa mpaka kwa mamangu mzazi kwenda kumuelezea habari za kipumbavu kuhusu mume wako? Wewe una akili timamu kichwani wewe? Eh? Una akili timamu kichwani na kuuliza?
Nafahamu akili timamu kichwani sina kwa sababu niliziweka makalioni, nikazitoa kichwani nikapeleka makalioni, ndio maana nikamfuata mama yako kuwapa adabu nyie wezi waume za watu, wewe na mama yako mlivyoshiriki.
Yaani wewe usinione kila siku mimi unavyonisema na kuangalia usijue mimi ni mpole. Umenielewa? Siku nikikushika mikononi, yaani nikikutia mikononi, utakuja kujuta dunia imeumbwa saa ngapi.
Unanifanya nini labda kwa mfano?
We mtoto mzima kweli wewe?
Wewe mimi mtoto mwenzio mkubwa mwenzio wewe, mtoto wako uliomtia kifuani mwako hapo.
Eh?
Wewe koma. Tena ukome kome na magari usukome, kama kazi imekushinda nenda huko.
Sikiliza.
Lakini sio kwangu. Bibi Kuntu tena Shalila.
Asante kwa kila kitu, maana wewe umetufanya tujue kuwa adui yetu ni baba yetu. Bila wewe mpaka leo tusingejua chochote. Lakini pia kama wewe umeweza kutusaidia sisi kumjua adui yetu, naamini pia unaweza kutusaidia sisi njia ya kuweza kumpata ndugu yetu Msafi. Kwa hiyo naomba tusaidie, maana mimi na kakaangu tupo katika wakati mgumu sana.
Rafiki yangu Zuu, usiwe na wasiwasi, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Tuko pamoja rafiki yangu, sawa? Nitafanya kadri niwezavyo ili kumpata ndugu yenu Msafi.
Asante sana.
Wewe unataka kuamua nini? Haya, amua. Mume wangu nichukulie, alafu unataka kuniletea dharau hapa mjini. Nini sasa? Na kuogopa? Sikwanda fii, fanya lolote. Amua.
Yaani unanichukulia mimi kama chizi au unanichukulia mimi kama sijui kuongea kabisa? Hivi unanijua vizuri wewe? Unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili wewe?
Ndio.
Wewe unajua mambo gani ambayo unapitia katika kichwa changu wewe? Mimi nataka nikuonyeshe kama mimi mchizi kama mataila wengine mpumbavu. Yaani
Yaani kama wewe chizi, mwenzako mimi nishatoka Milembe nimekamilika, nina cheti, kitanda, shuka. Unaamua nini labda kwa mfano?
subiri nikuonyeshe.
Unataka nikufundishie adabu?
Yaani subiri nikuonyeshe vita ya ukarne na huko.
Si ndio? Nikufundishie adabu? Oya wewe, mimi ndo sifa tukisikia mwingine wa mchongo.
Nataka nikuonyeshe kama mimi ni nani.
Melody, toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo. Shokota makopo, shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi una nini we? Mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana. Umebless tumbo la mama, I'm living my life in fact no drama.